Amazing, amazing. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Jana DP Rigathi Gachagua alikuwa kule Makueni katika mazishi na aliweza kuzungumza mambo ambayo nataka tuyazungumzie siku ya leo, ikiwemo muungano mkubwa zaidi ambao utakuwa dhidi ya William Samoei Ruto tukielekea 2027 na mambo kadhaa ambayo aliweza kuyazungumzia. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please subscribe, like and share. Napenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Bila kupoteza wakati, ndio hii video ya Rigathi Gachagua akiweza kusema ya kwamba hawana deni na William Samoei Ruto. Watch this video.
Na sisi ni watu ya kulipa madeni. Tulikuwa na ya Ruto tumelipa, sisi hatuna deni yake sasa. Si tumelipa? Si tumelipa yeye? Tulikuwa tunataka kulipa na installment, tumemlipa the first installment na ameleta madharau. Tumesema hiyo deni imekwi. Sisi hatuna deni yake. Sisi tuko free. Sasa tuko na madeni nyingine kidogo kidogo, ndio tunataka tulipalipe madeni, tukae bila deni.
Point number 2, deni ambalo amebakisha ni kati yake na Kalonzo Musyoka. Watch this video.
Sisi tuko na deni ya Kalonzo na nyinyi. Kwa hivyo mimi nataka niseme tunaongea na kiongozi Kalonzo, mimi na viongozi tunaongea. Na tutapanga vizuri kumalize mambo ya uongo katika hii Kenya.
Yes, kama kuna mtu amefaidika sana katika huu mkutano ambao ulikuwa ni wa mazishi, ni Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka amepata endorsement ya power sana, anafaa kuitumia na kuweza kutembea Kenya kama hataitembea tena, because Rigathi Gachagua ni mtu wa kutembea. Unaona hata amejaribu, amefika pale Eastern, so ni kumaanisha from today wanafaa kupanuka, wanafaa wafike kule Western, wanafaa kuenda Nyanza, waende Mombasa. Si jambo tu la kukaa tu eneo moja, na wakuwe so talkative. Wakenya ni wale wale wanataka kuwaona kila wakati. So jambo la kwanza walishukuru sana kwa sababu ya Eastern, haswa wale wafuasi wa Kalonzo Musyoka, chama cha Wiper, kuweza kusaidia Rigathi Gachagua na jambo la impeachment hata kama alikuenda through. Jambo la pili ni lilo la kuwa promise ya kwamba 2027 watakuwa pamoja. So hapa kuna video ya Rigathi Gachagua akionyesha jinsi ambavyo kutengeneza serikali ni rahisi sana, of which is true. Wakijipanga itakuwa ni rahisi sana. So William Samoei Ruto anafaa kujitayarisha kuwa na upinzani mkubwa sana, kwa sababu hatujui hata Uhuru Muigai Kenyatta ako side gani for this time. So mlima bado imegawanyika, hatujajua, lakini kenye tunajua ni ya kwamba Kalonzo Musyoka pia ni rafiki wa karibu sana Uhuru Muigai Kenyatta, na I'm very sure Uhuru akiulizwa side yenye anaweza enda, ataenda rahisi kwa Kalonzo Musyoka kuliko kurudi kwa Ruto, kwa sababu kule ameona mambo mbili tatu, bila kusahau kuvamiwa kwa shamba lake, kuhangaishwa mambo na taxation. So hiyo government ilikuwa harsh sana kwake, akiweza kutarajiwa ama kukumbukwa ya kwamba ni former president nchini Kenya. Watch this video ya Rigathi Gachagua akijaribu kuwaelezea Wakamba pale jinsi ambavyo wakishikana pamoja wanaweza toa Ruto 2027. Watch this video.
Na nyinyi msukume 4. Wengine wasukume, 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 wasukume. I want to challenge you, mjue kama mnataka tukue pamoja kwa serikali. Hii serikali haiwezi kuta nguo kwa nyumba. Lazima mtoe watoto waende wajiandikishe kura. Wale wamefikisha 18 years washike kitambulisho. Wakishapata kitambulisho, hata kama hakuna IEBC, ukienda constituency office kura inaandikishwa. Msingoje mpaka siku za mwisho. Muandikishe kura za kutosha. Then sisi tutafutana na Kalonzo na sisi na marafiki wengi sana tunaongea. Na tuko na formula. Na sisi Waititu na Wamuchomba atakwambia sisi hatuendage pahali ya kuanguka. Hatuko. Pahali utasikia sisi tuko ndio utashinda. Sasa kama tutakuwa na nyinyi mtakuwa washindi. Mnataka tukue pamoja? Mnataka tukue pamoja? Sisi pahali tunakuanga all the time. The winning team, we are always there. So, si sasa tumesikizana tukue pamoja. We are the winning team. Lakini lazima mfanye yenu. Muko na kibarua kidogo.
Nataka muongeze registration of voters. Muongeze registration of voters. Na siku pia ya kupiga kura ikifika, mkuwe kama sisi tunapigaga 98, 99%. Na hiyo hesabu tumepiga vizuri na akina Kalonzo na Wamalwa na wengine, tumepiga hiyo, tumepiga kwa meza. Lakini hii ya meza bado tunapiga sasa pale kwa meza. Kwa meza tunaona inaingiana, lakini tunabakisha to translate the theory into practical. Mtajiandikisha? Mtajiandikisha? Na nyinyi msikuje watu wa kudanganywa dakika ya mwisho na wale wamezoea kudanganya nyinyi. Sasa mngepata new partners. Na sisi tuko na historia ya kuwa watu straightforward. Sisi tulimwambia Ruto tutampatia kuwa rais. Tulimpatia hatukumpatia? Tulimpatia hatukumpatia? Si ametuonesha madharau? Sasa tukimuondokea anaweza laumu sisi? Hawezi. Sisi tulikuwa tuko tayari kutembea na yeye, ametuonesha madharau. Sasa sisi tumesema, mimi nimeambiwa na watu tafuta marafiki. Tumekaa na Kalonzo, tumekaa na wengine, tutafute marafiki, tutafute marafiki na mambo itakuwa sawa. Mnataka tutembee pamoja? Eh? Na vile Wamuchomba amesema pia tuoane. Kwani iko makosa gani? Wasichana wenu tuoe kwetu na nyinyi mchukue wasichana wetu. Kwanza wale mnapenda biashara, mchukue wasichana kwetu wakuje waonyeshe nyinyi biashara. Wachungie nyinyi mali na kuonyesha njia ya kutafuta mali. Nikimalizia niseme, nauliza viongozi wetu wa serikali, tafadhali, hii maneno ya kutukana Wakenya na kuwakemea na kugombanisha hawa, hakuna haja. Kama ni chanjo ya ng'ombe, kuja eleza mkulima, si ng'ombe ni yake, ongelesha yeye polepole, hii chanjo inaweza saidia na njia hii na hii na hii, unataka ama hutaki? Aseme anataka ama hataki. Hakuna haja ya kutukana wafugaji, hakuna haja ya kutukana watu ya Kenya, hakuna haja ya makasiriko na hasira mingi. Ongelesha Wakenya tu polepole kwa heshima, kwa sababu kiongozi ni mtu ya kuajiriwa kazi na Wakenya. Kuna haja ya kuwaunganisha Wakenya na fujo mingi.
Kwangu leo sina mengi. I wish you all the best. May God bless you so much. Merry Christmas and Happy New Year. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please nakuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa wa kwanza kabisa kucopy na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Asanteni sana, mbarikiwe na mkuwe na wakati mzuri. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao ciao.